Mradi ni mzuri sana, na kamati inapenda kutoa wito kwa halmashauri zote nchini kupitia halmashauri ya wilaya ya Maswa kuwa wabunifu na kufikiria miradi mbadala ambayo itakuwa na uzalishaji bora, itakayokuwa inatoa ajira, na sio ajira za ndani tu. Unaweza kuangalia mradi huu kwenye ajira 201 unazozifikiria, lakini fikiria mawe yale utanunua wapi? Kule yanakotoka mawe yanazalishwaje? Wanaofanya kazi kule kujaza lori moja ni watu wangapi ili kuja Maswa hapa? Kwa hiyo umetengeneza ajira kubwa karibia maeneo yote nchini yanayozalisha raw material ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo msijichukulie kinyonge kwamba tutatoa ajira za moja kwa moja 100 na ngapi na ajira za kudumu ngapi. Hapana, mradi huu utasaidia maeneo mengi yanayozalisha raw material kutoa ajira, lakini hata wafanyabiashara wenye malori na kadhalika. Na I can tell you, nyinyi mtafanya biashara nchi nzima. Zamani mlikuwa mnauza Zanzibar. Sasa hivi mradi huu ukiwa full fledged, halmashauri zote nchini zinaweza kuwa zina deposit hela kwenu in advance zote. Ukaanza na za kwenu na mikoa jirani kama kanda ya Ziwa, unaweza kuona hiyo ambayo inaweza kuisaidia sana halmashauri ya Maswa. Kwa hiyo mmefanya kitu kizuri. Nirudie tena kusisitiza, halmashauri ya Maswa ni mfano kwa halmashauri zote nchini kutengeneza miradi ya kimkakati ambayo itakuwa na tija. Nimpongeze sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuliona hilo na kuamua kupita na kuidhinisha nyongeza ya fedha. Lakini ndugu Ras, mkuu wa mkoa, timu nzima kwa ujumla, watendaji wote, afisa mpango na 15 mwezi wa 5 kiwanda kinaanza kazi. Kamati inasisitiza hakuna mbadala. Tarehe 15 kiwanda kianze kufanya kazi, tuone thamani ya pesa iliyolala hapa, na ili mkaguzi aje kuthibitisha hilo, kwa sababu ni kama mwezi na nusu, sisi tunampa miezi mitatu. After 3 months mkaguzi atarudi kuja kuangalia namna kazi zinavyoendelea na namna ambavyo kiwanda hiki kinaweza kuzalisha.
Wajumbe wote waheshimiwa wa kamati hii ya LAC, sisi tutakwenda kuyatekeleza kama mlivyoelekeza, na nikuahidi tu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Yahya Nawanda, nikimsaidia na mimi Priska Joseph Kayombo, tukuahidi kwamba kama ulivyoelekeza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, kiwanda hiki kinakwenda kufanya kazi tarehe 15 kama kamati ilivyotoa.